Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bikum wa marhaban. Allahumma ya muallima Daud allimni wa ya mufahima Suleiman fahimni. Amin ya Rabbi. Ndugu Waislam, tukiwa katika barnamiji Fahamu Dini Yako, mada yetu ya leo tazungumzia kuhusu je, mwanamke anafaa kujiozesha mwenyewe bila ya walii? Hiyo ndio mada yetu ya leo. Lakini kabla kuingia katika mada, ndugu Muislamu, yataka ujue kwamba mwanachuoni pindi anapoharamisha jambo, pindi anaposema kwamba jambo hili ni haramu, huwa ni ufahamu wake alivyofahamu annas. Na maana ya annas ni aya ya Qur'ani ama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ni kulingana na ufahamu wake ndio akasema jambo hili ni haramu, jambo hili ni makruh, jambo hili ni halal. Angalia hadithi iliyoko kwenye Sahihi Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Huyu sahaba yuhadithia wakati wa fathu Khaybar, asema kwamba walipoingia, walipoifathi Khaybar, wakaingia moja kwa moja walifikiria kwenye shamba ambalo kwamba liko na vitunguu thaumu, vile vitunguu thaumu vikubwa, walikuwa wana njaa. Asema tukaingia kwenye shamba tukala, faakalna aklan shadidan, tukala sana. Asema baada ya kula, fadakhalna ila almasjid, tukaingia msikitini. Asema tulipoingia msikitini, mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, man akala min hadhihi shajara alkhabitha shay'an fala yaqrabanna masjidana. Mtume akawaambia, man akala min hadhihi shajara alkhabitha shay'an fala yaqrabanna masjidana, mwenye kula kutokana na huu mti ambao wenye harufu mbaya, basi asikurubie msikiti. Masahaba walipotoka msikitini wakawa wenye kusema hurrimat hurrimat. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia kwamba man akala min hadhihi shajara alhabitha shay'an. Mtume anazungumza kwa Kiarabu na yawazungumzia masahaba ambao ni Waarabu na wenye ufasaha, awaambie mwenye kula kutokana na mti hunu ambao kwamba wenye harufu mbaya kitu chochote, basi asikurubie msikiti. Masahaba walipotoka msikitini wakawa wenye kusema hurrimat hurrimat, yani kitunguu saumu kimeharamishwa, Mtume amekiharamisha, Mtume amekiharamisha. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zilipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia, ya ayuhan nasu, enyi watu, innahu laysa bi tahrimun ma ahalla Allahu li. Akawaambia enyi watu, kazi yangu mimi sio ya kuharamisha kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekihalalisha. Yani mimi sijasema kwamba ni haramu kula kitunguu swaumu, la. Mtume akawaambia, lakini harufu yake mimi ndiyo yanikirahisha. Kwa hivyo lau ingekuwa hadithi hii haikukamilika, basi tungesikia fatwa tofauti kutoka kwa wanavyuoni. Wengine wangesema ni haramu kula kitunguu saumu, wengine wangesema ni makruh. Angalia maswahaba wenyewe hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wameifahamu vipi. Kwa hivyo hii ni moja katika kuonesha kwamba wanavyuoni wanapokuambia kitu ni haramu huwa ni kulingana na ufahamu wao wa kibinadamu kwa lile hadithi ama ile aya ya Qur'anul Karim. Tuingie katika mada yetu ya leo. Je, mwanamke anafaa kujiozesha mwenyewe bila ya walii? Nini maana ya walii? Walii Ni baba. Kawaida mwanamke akitaka kuozeshwa lazima idhni ya baba, amri ya baba. Ikiwa baba hayuko, ndugu wa kiume. Ikiwa ndugu wa kiume hayuko, ammi. Na ikiwa ammi pia hayuko, hata mwanawe akiwa amebaligh aqil, hata mwanawe wa kiume pia aweza kutoa amri. Kwa hivyo huyo ndiye walii. Sasa je, mwanamke anaweza kujiozesha mwenyewe bila ya walii? Ndugu Waislamu, kabla ya kuwasikiza wanavyuoni, tusikize hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi rawahu Ibn Hibban wal Baihaqi an Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi iliyopokewa na Ibn Hibban na Baihaqi an Aisha, kutoka kwa Aisha asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la nikaha illa biwaliyi wa shahidai adli, hapana nikaha afwan liwaliyi, bila ya walii, yani hapana ndoa itaweza kufungwa illa biwaliyi wa shahidai adli, isipokuwa kwa idhni ya walii wa shahidai adli, na mashahidi ambao kwamba ni wenye uadilifu. Fa idha kana min nikahi ala ghairi dhalika fahuwa batilu. Mtume asema nikaha ndoa itakapokuwa kinyume ya hivyo, yani bila ya wali, fahuwa batilu, hiyo nikaha imekuwa batili. Kisha endelea Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa in tashajaru fasultanu waliyu man la waliya lahu, ikiwa kutakuwa kuna ikhtilafu, basi sultani ndo atakuwa ni walii wake, ikiwa hakuna walii, yani sultani awe ni hakimu ama kiongozi. Hadithi ya pili ni hadithi rawahu Abu Daud an Abi Musa al-Ash'ari qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwaliyi, hapana ndoa isipokuwa kwa walii, yani isipokuwa kwa idhni ya walii. Hii haikuja na shahidi adli, imekuja la nikaha illa biwalii peke yake. Hadithi nyingine ni hadithi ya Tirmidhi an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, ayyuma mraa, mwanamke yoyote, nakahat bighairi idhni waliyiha, atakayeolewa pasi na idhni ya walii wake, fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil. Akasema mara tatu kwamba nikaha hiyo ni batil. Wa in dakhala biha falaha mahru, asema na ikiwa atamwingilia falaha maharun, ana mahari. Wa in ishtajaru fasultanu waliyu man la waliya la. Sisi twapataka hapa la nikaha illa biwaliyi. Na hadithi nyingine ya mwisho ni ya Ibn Majah an Abi Hurairata radhiyallahu anhu inayosema la tuzawiju almar'atu almar'a wala tuzawiju almar'atu nafsaha, yani mwanamke hawezi kumwozesha mwanamke mwenzake wala mwanamke hawezi kujiozesha mwenyewe. Hizi hadithi nne za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tuingie katika wanavyuoni wetu, tusikize rai zao na tusikize ufahamu wao. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao watuambia ni haramu mwanamke kujiozesha mwenyewe bila ya walii, ni haramu, haifai kabisa. Tumezisikia hizo hadithi kwamba mwanamke kujiozesha mwenyewe bila ya walii ni haramu, nikaha kama hiyo nayo huwa ni batili. Walosema hivyo ni nani? Ni Jamhurul Fuqaha. Mwanamke awe aina yoyote, awe amefika miaka 30, 40, 50, awe ameolewa akawatwa, yani awe ni mke mkuu ama mke mumewe ankufa, akataka kuolewa, yote hayo lazima kuwe na walii. Hiyo ni rai ya jamhurul fuqaha. Rai ya pili ambao ni haki ya kila Muislamu kuijua rai kama hiyo ni rai ya Abu Hanifa. Abu Hanifa ni ustadhul asatidha, ni mwalimu wa walimu. Abu Hanifa nkufa mwaka 150 Hijria. Sikiza rai ya Abu Hanifa. Abu Hanifa asema kwamba mwanamke ana haki ya kujiozesha mwenyewe. Anayesema hivyo nani? Abu Hanifa asema mwanamke ana haki ya kujiozesha mwenyewe, sharti ni awe balighu rashid. Umuhimu ni awe balighu rashid, yani amebalighi, ameshafikisha umri wa kubalighi, na kisha awe ni mwenye akili, yani balighu rashid, yani amemfikisha sinu rashid, zile miaka ambayo kwamba haweza kujisimamia kwa mambo yote. Hata akiwa na mume aweza kumwangalia mume, hata akiwa na mashughuli zake, hata akiachiwa maswarifu awe aweza kukontrol yale maswarifu. Huo ndo wakati sinu rashid, ni wakati wa miaka ambayo kwamba mwanamke ambayo kwamba yaweza kujiangalia mwenyewe, yani ajua huyu ni mume na anajua haki za mume kuangaliwa ni vipi. Kwa hivyo Abu Hanifa asema mwanamke anafaa kujiozesha mwenyewe, muhimu ni awe balighu, amebalighi, balighu rashid, awe amebalighi na akili zake ziko timamu, ajua maswarifu. Hayo ni maneno ya nani? Ya Abu Hanifa. Abu Hanifa asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wabtalu lyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Asema Abu Hanifa, angalia Mwenyezi Mungu atuambia nini? Wabtalu lyatama, wafanyie mtihani mayatima wale ambao kwamba walofiliwa na baba, hatta idha balaghu nikah, mpaka watakapofikia ule wakati wa kuolewa. Fa in anastum minhum rushdan, munapoona kwamba sasa hawa mukaona uongofu kwamba huyu yatima kama huyu anaweza sasa kujisimamia mwenyewe, yuko na akili, ameshabalighi, yuwaweza lau tutamwachia hizi mali yake, urithi wake, ataweza kuuswarifu kisawasawa bila kuzitezea. Mwenyezi Mungu asema fadfa'u ilaihim amwalahum, wapeni mali zao. Kwa hivyo ikiwa yatima anapofikia sinu rashid, miaka ambayo kwamba ni miaka ya kuweza kujiangalia mwenyewe na akili zake timamu, apewe mali yake ambayo ni mamilioni pengine ya pesa, apewe mali yake. Kwa hivyo na mwanamke anapokuwa balighu rashidi, kwa nini asijiozeshe mwenyewe? Na kisha Abu Hanifa asema zile hadithi zote ambazo tulizozisema mwanzo, la nikaha illa biwalii wa shahidi adli na zile nyingine, asema hizo hadithi zimekuja, yani Mtume maksudio yake anakusudia kwamba banatul atfali, watoto mabinti walo wadogo, kwa sababu wakati wa zamani wanaume walikuwa wakioa wanawake wakiwa ni wadogo, umri wa miaka 10, 12. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema Abu Hanifa, Mtume anakusudia wale watoto wadogo ambao hawajafikia balighu rashidi, ndio la waliyu la nikaha illa biwalii. Sio kwamba kwa balighu rashidi, kwa mtu aliyobalighi na mwenye akili yake timamu ambayo aweza kuswarifu. Kwa hivyo ufahamu wa Abu Hanifa asema hizi hadithi ambazo zilizokuja la nikaha illa biwalii, ni makusudio yake ni kwa wale banati walo watoto na kwa wale ambao kwamba pia walobalighi lakini bado akili zao hawajaweza kuswarifu mambo yoyote. Huu ni ufahamu wa Imamu Abu Hanifa. Na kisha Abu Hanifa asema hadithi, angalia hadithi kwenye Sahihi Muslim an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam Asema al-ayyimu ahaqqu binafsiha min waliyiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ayyimu, mwanamke, al-ayyimu ni mwanamke ambaye hana mume, ahaqqu binafsiha min waliyiha. Mtume asema kwamba mwanamke yule ambaye kwamba hana mume ana haki binafsiha, yeye mwenyewe, min waliyiha, kuliko walio yake, yani yeye ana amri. Na hadithi nyingine rawahu Abu Daud an Ibn Abbas, hivyo hivyo asema laisa lilwaliyi ma'a thayyibi amr, laisa lilwaliyi ma'a thayyibi amr. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba walii hana amri yoyote kwa yule mwanamke ambaye kwamba anaitwa athayib. Athayib ni yule mwanamke ambaye kwamba ni mjane ama aloachwa na mume, kwa hivyo hana amri kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walii hana amri, amri ni yake mwenyewe. Na hadithi nyingine iliyopokewa na Ahmad rahimahullah an Aisha radhiyallahu anha asema kwamba kuna msichana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna abi zawajani ibna akhi, kwamba babangu yaniozesha kazeni yangu na yeye ilikuwa hamtaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, al-amru laki, amri ni yako wewe, yani wewe ndiye mwenye amri. Mwanamke kama yule akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajaztu ajaztu ma ajaza abi, yani nimekubali yale aloyataka babangu, nitamsikiza na nimelikubali la huyo kumuoa ibn akhi. Asema, akaendelea akasema, mwanamke kama yule akasema, ila mimi nataka kuwajulisha wanawake wenzangu kwamba amri anna laisa lilabai alaihinna amru, kwamba bababa hawana amri kwa wanawake ama kwa mabinti zao wa kike. Kwa hivyo asema hii ilikuwa ni kama ni message. Kwa hivyo tumeona rai za wanavyuoni jamhurul fuqaha, wao wasema la nikaha illa biwalii, hapana ndoa isipokuwa ni kwa walii. Abu Hanifa yasema muhimu ni awe balighu rashid, amekuwa baligh na ni mwenye kufahamu na ni mwenye kuelewa kila kitu. Na hii rai ni rai ya Abu Hanifa na riwaya ya Imamu Ahmad na pia wanavyuoni kutoka katika chuo cha Imamia. Na Abu Hanifa pia ana rai nyingine, asema kwamba mwanamke akitaka kujiozesha mwenyewe ni awe baligh aqil, na kisha mume atakaye kumuoa ni mume ambaye kwamba alokuwa independent, yani mume alokuwa baligh aqil, akili yake amebalighi akili, na kisha awe ni mwenye kujisimamia mwenyewe, awe ni mwenye dini. Kwa hivyo hizi zimekuwa ni rai tatu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, una haki kuangalia ile rai ambayo kwamba umenasibiana nayo na ukawa ni mwenye kuifuata rai kama hiyo. Na haya ndiyo maneno ya wanavyuoni wetu. Kwa hivyo wa ila huna wa ila liqa'in akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.